Mama mwenye mtoto mchanga ambaye ana manjano, kumweka juani sio suluhisho la kuondoa manjano kwenye mwili wake. Sasa kama ulikuwa unajiuliza kwamba tiba yake ni ipi na mambo gani ya kuweza kufanya ili kuweza kutoa unjano kwa mtoto wako ambaye ni mchanga, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Wako baadhi ya wafuatiliaji wangu niliweza kuzungumza ile video yangu kuhusiana na manjano au njano kwa mtoto mchanga. Inawezekana upo kwenye macho, kwenye sura, kwenye shingo, kwenye kifua au inawezekana tumboni, lakini vile vile inawezekana ni mwili mzima, na ukaambiwa kama mwanao amekuwa na manjano anahitaji matibabu. Sasa ukapewa maelekezo kama hao walivyoambiwa. Anasema mimi niliambiwa nimweke juani asubuhi, sikupewa dawa, nimeambiwa ni kawaida. Huyu mwingine anaitwa Faizati anasema kwamba mimi pia niliambiwa nimweke juani tu akapona. Japo kuna video yangu ambayo niweza kuzungumzia kuhusiana na unjano wa ngozi, inawezekana macho kwa mtoto mchanga ambao unatokana na sababu nne, na kama ukusikiza video hiyo na haswa haswa nikaelezea ile sababu ya kwanza ambayo inatokana tu na mabadiliko ya kawaida ambayo tunaita physiological jaundice, ambayo inaweza ikatokea kwa mtoto kwa sababu tu ya mabadiliko ya kawaida au kwa sababu tu ya mtoto bado mdogo, haswa kwa watoto ambao wanazaliwa hawajakomaa, kwa maana kwamba ile mimba haikufikisha wiki 37. Na tukasema kwamba kwa watoto 100 unakuta watoto mpaka 80 wanaweza kupata unjano katika kipindi fulani ambao huwa unakaa ndani ya wiki moja, mwisho wa siku unaweza kupona. Hata watoto ambao wamezaliwa akiwa wamekomaa inaweza ikatokea japo ni mara chache. Sasa kama ukusikiliza video hiyo na kuhitaji kujua sababu ile ya kwanza, kwa sababu kuna sababu kubwa nne, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo. Leo hii mimi nitazungumzia ile sababu namba 2 na sababu ya tatu, ambayo niweza kusema kwamba sababu ya pili inawezekana kutokana na kwamba mama amekuwa na changamoto ya maziwa au maziwa hayapo, kwa hiyo inaweza ikapelekea unjano kwa mtoto mchanga ambao tunaita breastfeeding jaundice. Sasa lakini vile vile nikazungumzia sababu ya tatu, inawezekana ikatokana na maziwa yenyewe ya mama ambayo tunaita breast milk jaundice, kwamba kwenye maziwa ya mama kunaweza kuwa kuna issue. Tukianza na hii ya kwamba tunaita breastfeeding jaundice au kutokana na upungufu wa maziwa, kikubwa zaidi mtoto anaweza kawa njano kwa sababu tu ya upungufu wa maziwa. Inawezekana mama hutengenezi labda maziwa ya kutosha, lakini vile vile inawezekana labda mtoto ana changamoto ya kujishikiza kuweza kunyonya. Sasa hii mara nyingi huwa inatokea kuanzia labda ile siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, na mara nyingi inatokea ile wiki la mwanzoni toka mtoto aweze kuzaliwa, na inaweza kaenda mpaka siku ya tano, ya sita ikawa imeongezeka zaidi, ikawa na mjano mwingi. Inaweza ikawa huko usoni tu, upo kwenye macho, inaweza ikawa huko kwenye shingo au mwili mzima, lakini baada ya muda unakaa vizuri. Sasa sababu kubwa kabisa ni changamoto ya upungufu wa maziwa. Kama nilivyosema, inawezekana maziwa upatikanaji haupo au inawezekana mtoto anashindwa kuweza kunyonya. Tukianza na upungufu wa maziwa, mama inawezekana alijifungua labda kwa upasuaji, labda ni mara ya kwanza kuweza kujifungua akawa hana maziwa kabisa na mtoto akawa amechelewesha kuanza kunyonya. Lakini vile vile inawezekana mama hawezi kutengeneza maziwa, labda amejifungua kawaida, kila wakiangalia maziwa unakuta hamna kutokana na sababu mbalimbali. Lakini vile vile inawezekana labda mama anaumwa, kwa hiyo mwisho wa siku mtoto ameshindwa kuweza kunyonya au mama ameshindwa kuweza kutengeneza maziwa vizuri. Lakini vile vile kuna shida kama za chuchu hazijakaa vizuri, na mwisho wa siku mtoto akashindwa kuweza kupata maziwa kwa sababu chuchu za mama labda zimetumbukia au ni chuchu mbonyeo. Lakini vile vile inawezekana mama mwenyewe amekuwa na changamoto ya utengenezaji wa maziwa, hapati lishe ambayo ni bora kwa ajili ya kutengeneza maziwa ya kutosheleza mwanae. Lakini vile vile inawezekana mama labda hanyonyeshi mtoto ipasavyo. Inawezekana maziwa anatengeneza lakini labda hanyonyeshi ile inavyotakikana. Tunasema kwamba kwa siku mama anataka kunyonyesha mara 8 mpaka mara 12. Unakuta mama ananyonyesha mara chache. Lakini vile vile inawezekana kuna shida nyingine ambayo imeweza kutokea inampelekea mama akashindwa kuweza kunyonya, kama kulazwa, kuumwa. Wakati mwingine mama anaweza kawa amefariki, kitu ambacho kinapelekea mtoto akawa anashindwa kuweza kupata maziwa. Sasa tukija kwenye upande wa mtoto, inawezekana mtoto labda anaumwa au amezaliwa ameshindwa kupumua kwa wakati, mwisho wa siku akawa amelazwa, anapewa tu zile drip za maji au sukari ambazo zinapita kwenye drip, mwisho wa siku akawa anashindwa kuweza kunyonya. Lakini vile inawezekana mtoto amezaliwa na ulemavu, ana mdomo kama wa sungura, anashindwa kuweza kushikiza chuchu vizuri. Lakini wakati mwingine inawezekana mtoto analala sana kiasi kwamba anakuwa hanyonyi.
na mama labda hamuamshi mara kwa mara au kila baada ya masaa mawili kuweza kumnyonyesha. Hiyo inaweza ikawa inapelekea hiyo changamoto. Lakini vivyo inawezekana mtoto labda anaumwa, amekuwa akiwa amelazwa, anashindwa kuweza kunyonya. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana mtoto anashika vibaya chuchu za mama, mwisho wa siku hapati maziwa ya kutosha, au anavuta akiwa na gesi, anapata maumivu, hanyonyi ipasavyo. Hiyo yote inaweza kapelekea mtoto kuweza kukosa maziwa. Sasa ikitokea kwamba mtoto wako amekosa maziwa kutokana na hiyo sababu kubwa mbili, inawezekana wewe mama au mtoto mwenyewe, matokeo yake ni kwamba kunakuwa na ongezeko kubwa sana la mzunguko ambao unaitwa enterohepatic circulation. Mzunguko huu unatokana na ile ambayo imechakatwa ikienda kwenye utumbo wa mtoto, basi kule kuna kimeng'enyishi ambacho kinaitwa beta glucuronidase, kinaibadilisha ile, kwa sababu inakuwa iko nyingi ambayo imechakatwa, haiondolewi kwenda kwenye choo. Kwa hiyo ikijaa kule inabadilishwa. Wakati huo tunajua kwamba watoto hawa wale bakteria ambao wapo kwenye utumbo wanakuwa hawafanyi kazi vizuri kwa ajili ya kubadilisha ile iliyochakatwa ambayo tunaita pigment ya bilirubin, kama utakuwa umesikiza ile video ya mwanzo, ili iweze kutolewa kwenda kwenye choo ambayo tunaita stercobilin. Kwa mwisho wa siku kimeng'enyishi hichi kitaibadilisha, itakuwa ambayo haijameng'enywa, itafyonzwa kupitia kwenye mfumo wa portal system na kuweza kurudi kwenye damu. Mwisho wa siku itajaa kwenye damu na mtoto atakuwa na unjano. Kumbuka mtoto anaweza kawa na ukavu mwilini, anaweza kawa haongezeki uzito vizuri kwa sababu tu hali vizuri. Hizo zinaweza kaashiria kwamba inawezekana mtoto wako hashibi. Suluhisho la changamoto hii ni mtoto anatakiwa kuweza kunyonya. Mtoto anatakiwa kuweza kupata maziwa ya kutosha. Kama umeona kwamba kuna sababu fulani fulani inapelekea labda maziwa hayatoshi, basi ni vyema uweze kupata maziwa ya kopo ya kuweza kuhakikisha kwamba unamuongezea ili aweze kushiba. Lakini vile vile utashauriwa kuweza kunyonyesha mara kwa mara. Kama kuna shida maziwa yatengenezi vizuri, basi upate lishe ambayo itapelekea maziwa yaweze kuongezeka na mwisho wa siku itakaa vizuri. Lakini ikitokea kwamba labda maziwa yameongezeka bado yameendelea kuwa na unjano, au wataenda kupima ile pigment kwenye damu ipo kiasi gani, kama bilirubin imekuwa katika kiwango kikubwa sana, basi unaweza ukapeleka kwa ajili ya mwanga. Mwanga unaozungumziwa hapa ni ule mwanga wa blue ambao unapatikana hospitali kwenye zile mashine ambazo zinatoa mwanga huo, na sio mwanga wa jua kama nilivyoweza kusema mara kwanza kwa wao ambao wanasema walitumia mwanga wa jua ukaweza kupona. Hiyo ni imani tu na si kweli. Kwa hiyo kuna mwanga ambao uko hospitali unakuwa blue kama mnaiona, mtoto atawekwa mle kwa kipindi fulani na kuna maelekezo mnaweza kupewa, mwisho wa siku atakaa vizuri. Lakini kama imezidi zaidi, basi utakuwa uweze kurudi hospitali kwa ajili ya kupata ushauri kulingana na kiwango cha hiyo hali ya unjano. Lakini vivyo tunajua kwamba hali hii inaweza kukaa kama nilivyosema, mara nyingi zaidi inaweza kukaa mpaka wiki moja, ile wiki ya pili ikawa imeshakuwa imeisha, kwa maana kwamba inaweza kaanza siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba ikawa imeongezeka zaidi. Kadiri muda unavyozidi kwenda unakuta mtoto ule unjano unapungua na mtoto anakaa vizuri bila kuwa na shida yoyote. Tukija kwenye hii ya pili ambayo inatokana na maziwa ya mama ambayo tunaita breast milk jaundice. Kwenye maziwa ya mama mara nyingi kuna vihatarishi ambavyo vinatokea haswa haswa ni maziwa ya mama, kwa sababu watoto ambao wamekuwa wakitumia maziwa ya kopo, hiyo hali kuwatokea ni mara chache sana kupata unjano kwa sababu tu ya maziwa. Mara nyingi inasababishwa na maziwa ambayo mtoto ananyonya, haswa maziwa ya mama. Na mara nyingi hii huwa inakuwa inatokea inachelewa kidogo. Inaweza kaanza ile wiki ya pili toka mtoto aweze kuzaliwa, au hata kama ikianza wiki la kwanza, mara nyingi inaweza kaanza siku ya 4, ya 5, au inaweza kaendelea siku ya 7 ndio ikaja kutokea 7, au ikatokea siku ya 8, kwa maana kwamba ile wiki ya pili. Sasa hii inaweza ikaenda ikawa mtoto akawa na unjano sana ile wiki ya pili, wiki ya tatu ikaenda, alafu ikaja ikapungua, mtoto akakaa vizuri. Lakini wakati mwingine mtoto anaweza kawa anaendelea kuwa na unjano mpaka miezi mitatu. Inategemeana, utaangalia kwa namna ambayo daktari anaweza kafanya vipimo kwa ajili ya kuangalia kama kutakuwa na shida. Lakini inaweza kaenda mpaka miezi miwili, miezi mitatu, na mwisho wa siku ikakaa vizuri. Sasa sababu kubwa ni maziwa yale ya mama. Kwenye maziwa ya mama kunaweza kuwa kuna kile kimeng'enyishi ambayo tunaita glucuronidase, ambayo hii inaweza kawa inapelekea sasa kwamba ile ambayo imechakatwa, mtoto anapokunywa maziwa, anapokutana na ile ambayo imechakatwa kwenye mfumo wake wa chakula kwenye utumbo mdogo, basi kimeng'enyishi hichi kwa sababu kinakuwa kinatoka pia kwenye maziwa na kule kwenye utumbo mdogo kipo, mwisho wa siku kinachakata zaidi, kinaibadilisha ile ambayo imechakatwa na kuibadilisha kuwa ambayo haijachakatwa, inaongezeka zaidi kwenye damu kwa sababu kinafanya kazi na kiko kingi kimeng'enyishi hichi, au hali hii ya hii kemikali inakuwa iko nyingi sana kwenye mfumo wa chakula wa mtoto. Mwisho wa siku ile ambayo haijachakatwa itakuwa nyingi kwenye damu na mtoto atakuwa njano. Lakini ziko baadhi ya kemikali ambazo zinaweza kupatikana au baadhi ya chemical ambazo zinapelekea inflammation ambayo tunaita inflammatory cytokines ambazo zinatoka kwenye maziwa ya mama kama interleukin 1B, lakini vile interleukin 6 ambazo zinapatikana sasa Kwenye maziwa ya mama ambazo zinaweza kapelekea ule mfumo wa nyongo ukawa hufanyi kazi vizuri, kwa maana kwamba ule mjongeo wa ule pigment ambayo ipo kwenye mfumo wa nyongo ukawa unapungua. Na kama inapungua, maana yake ni kwamba kwanza upokeaji kutoka kwenye ini utakuwa umepungua, lakini vile usafishaji utakuwa umepungua, lakini vile vile na kuweza kuhakikisha kwamba hii ambayo imechakatwa inatoka kwa njia ya stercobilin inakuwa inapungua. Kwa hiyo kwa mtoto inaweza ikaleta changamoto na mwisho siku akawa na unjano. Lakini tukumbuke kwamba mtoto mara nyingi anakuwa na zile bakteria ambazo ni nzuri ambazo zinasababisha ile iliyochakatwa kubadilisha kwenda kwa stercobilin kwa ajili ya kutolewa kwenye choo, inakuwa hawa wadudu au bakteria hao wanakuwa wachache. Na tunajua kwamba hichi kimeng'enyishi kimetoka kingine kwenye maziwa kipo kwa hali ya juu, kinaweza ikapelekea kwamba ile ambayo imechakatwa ikarudishwa kuwa ambayo haijachakatwa na ikajaa kwenye damu kupitia ule mfumo wa chakula, na mwisho wa siku inatakiwa irudishwe tena kwenye ini, lakini kwenye damu imejaa, na mwisho wa siku mtoto anaweza kawa na unjano. Sasa mara nyingi hapa ukimwangalia mtoto unakuta mtoto ananyonya vizuri, ameshiba, uzito wake unaongezeka vizuri, lakini bado amekuwa wa njano. Kwa hiyo utashauriwa kuweza kufanya vipimo kwa ajili ya kuangalia pigment hii kwenye damu ipo kiasi gani, na mara nyingi matibabu yake tunasema kwamba huwa tunakuhakikishia kwamba unaweza kupona kama kweli na hakikisho kwamba ni yenyewe. Kama ni aina hii ya breast milk jaundice kutokana na maziwa ya mama, basi mtoto anaweza akapona mwenyewe. Lakini kama pigment imekuwa katika kiwango kikubwa sana, huwa mara nyingine unaweza ukapewa ule mwanga wa blue au mtoto akapewa mwanga wa blue kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile inabadilishwa na inakaa vizuri na mtoto anakuwa yuko vizuri. Lakini vile vile kuna wakati mwingine wako baadhi ya watu, japo ni mara chache, wanasema kwamba mtoto akiachishwa kunyonya labda kwa masaa 24 mpaka 48 anaweza akawa ile hali ya bilirubin ikapungua na ule unjano ukapungua. Lakini tujue kwamba kama umeangalia kile kiwango kimeongezeka kwa kiwango kiasi tu, na labda mtoto yuko wiki ya pili ya tatu, anaweza kaja akakaa vizuri bila kuwa na shida yoyote. Kikubwa hizi zinasababisha kwamba kutokana na upungufu wa maziwa au kwenye maziwa ya mama kuna kemikali ambazo zipo zinapelekea kwamba mtoto wako anakuwa wa njano, kwa sababu zinaathiri ule uchakatwaji wa hii pigment ya bilirubin kutoka ambayo imechakatwa kuja kwenye ambayo imechakatwa inaingia kwenye mfumo wa nyongo, inaenda kwenye mfumo wa chakula, na kule nako inakutana vimeng'enyishi vinarudishwa kwenye ile ambayo imekuwa haijachakatwa, inarudi tena kwenye damu ambayo inaenda kujazana kwenye damu. Sasa kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini. Tunajua kwamba mwanga ambao unatumika ni mwanga wa blue na sio mwanga wa jua. Kwa hiyo mwanga wa jua hauna msaada wowote na hauwezi kusaidia. Kama uliambiwa hivyo na ukaona mtoto wako amepona, basi ujue tu kwamba alikuwa na ile ya kutokana na maziwa, labda ilikuwa pungufu mwanzo, au inawezekana ilitokana na maziwa yako yalikuwa na kemikali hizo kama nilivyoweza kusema na hivi vimeng'enyishi, na mwisho wa siku mtoto akakaa vizuri kama nilivyosema. Mara nyingi hizi hazihitaji matibabu, na mara nyingi kama imeongezeka sana utafanyia basi mwanga wa jua. Kikubwa tu unapoona mtoto amekuwa njano mpaka kwenye miguu, mwili mzima, ni vyema kuweza kwenda hospitali. Ukiona njano kwenye macho na kwenye sura, afu kwenye shingo kama mtaalamu amekuangalia hamna shida, kwenye kifua hamna shida, kwenye tumbo hamna shida, basi inakuwa haina shida sana. Lakini kama unataka uweza kujifunza zaidi kuhusiana na ile sababu ya nne ambayo sasa ile ambayo imechakatwa inakuwa imeongezeka kwenye damu, kitu ambacho ni hatari sana, nitaandaa video na utaisikiliza hapo kwa kuangalia hiyo suggestion nitaiweka hapo nikishaiandaa. Kikubwa tu unaweza kusikiliza ile ambayo nimeweza kuzungumza kutokana na ile sababu ya kwanza, na kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.